Hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini, tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo. Na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya, mimi naomba Wakenya mtulie, mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara, si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mmoja na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. But the most important thing, the most important thing, ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza. Kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi, Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hao watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie agenda. Wewe panga agenda yako ya wizi, panga agenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na agenda, na agenda ya kwanza ndio Kenya iboreke, ndio kazi iendelee, ndio Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Harambee! Watu wetu wa Ukambani, politics is a game of mathematics. Tumekubaliana? Politics is a game of, mtu asikudanganye.
Ni hesabu, na lazima tufanye hesabu, na hesabu tumefanya, na hesabu imekamilika. Nyinyi nataka kumtangazia yenu sasa, mfanye yenu, wengine mtuachie yetu. Unajua huyu William Ruto anamdharau huyu Kalonzo, si mnajua? Na anadharau Wakamba. Ndio uliona Muthama amekuwa chairman ya UDA, kuliko ampatie kiti ya waziri akamtuma huko bunge na kusema hii Wakamba hakuna haja ya kushughulika na hao. Sasa mimi nataka nyinyi, siku Kalonzo ametembea na Raila, yeye na jamii mumefanyiwa madharau, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba ya kurudisha heshima yao imefika. The time is now. The time is now. Na mimi nataka nyinyi, huyu Kalonzo Musyoka na hii Wakamba William Ruto anadharau, nataka mfundishe yeye adabu kwa debe. Na mimi nimekuja hapa kusema tumekubaliana tutafanya kazi na huyu Kalonzo. Na sisi ni watu ya shukurani. I want to assure you, kama huyu Kalonzo na Wakamba watapata madharau, haitatoka kwetu. Sio sisi. Sisi ni waungwana. Huyu Ruto tulimfanya heshima, tukamsaidia akakuwa rais, akatuonesha madharau. Huyu Kalonzo na nyinyi mumeoneshwa madharau. Sasa watu wale wote wameoneshwa madharau, wameshikana, wameungana. Na sasa ni kazi yetu kufundisha hao adabu. Nyinyi mkikubali, mjiandikishe kura. Na mkijiandikisha mtoke mpige. Kwa sababu last election hamkupiga, mlipiga 66%. Lakini inaeleweka kwa sababu huyu kiongozi wenu alikuwa ameonyeshwa madharau. Si alikuwa ameitwa interview? Ati anaulizwa jina yake, ati kama ako na bibi, ati kama ako na kitambulisho. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? You cannot disrespect a leader of an honorable community, a community that is hardworking, a community that has respect. Unaibisha jamii na kiongozi wao. Mimi nataka mkikubali tushikane na nyinyi na Wakenya wengine, turudishe heshima ya jamii ya Wakamba. Na hiyo heshima mtarudisha na kujiandikisha kura. Hapa Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, Nairobi, Wakamba wako kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na tumepiga hesabu, mkikubali kujiandikisha muko na kura milioni 4. Na hiyo kura milioni 4 peke yake ndio tunahitaji, kwa sababu ingine yote tumesanya, tunangoja nyinyi. Hii safari ya Kasongo kama itatushinda, lawama ni kwenu kama Wakamba. Wakamba mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka kumuomba, tumekuja hapa kuomba nyinyi mupatie sisi huyu kiongozi sasa, twende na yeye tukatafuta serikali. Mtatupatia? Mtatupatia? Mtamshikilia hapa nyumbani? Mtamshikilia? Na tukubaliane, hakuna kiongozi, hakuna jamii haina kiongozi. Huyu kiongozi akuwe ndio anawika hapa, na akuwe ndio mlango ya kuingia hapa Ukambani, si ndio? Unajua Ruto anadharau nyinyi, anasema ati kiongozi ya Wakamba ni Kawaya. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Unajua niliuliza yeye nikiwa naibu wake, nikamuuliza mbona huyu